Mjumbe.
Karibu.
Mjumbe, asante. Bwana, pale nyumbani kwetu kuna matatizo mjumbe.
Mna matatizo gani kila siku hamuishi matatizo?
Mjumbe wewe acha tu, ninashindwa kuelewa. Yule mpangaji mwenzetu.
Ehe, kafanyaje tena?
Sisi kila siku tunafanya usafi chooni, tuna deki, tunafagia nje. Yeye anaenda tunajisaidia, anakunya juu, hafanyi usafi, hafanyi chochote. Yaani sisi ndio tumekuwa kama wake zake mjumbe.
Kwa hiyo imekuwaje sasa? Mbona sijakuelewa vizuri?
Sisi nafikiri unamjua wewe ni mkorofi mkorofi, tukiongea kwa kama hivyo mjumbe, matatizo hayaishi kwetu.
Sasa hivi
Salamu vipi?
mjumbe na matatizo. Matatizo ameniandama. Najuta kupanga nyumba ile. Yaani kwenye nyumba yetu tunayokaa kuna jamaa anajiita Mkuria, ana roho mbaya. Anakwenda chooni anakunya.
Bwana subiri. Bwana, mbona kama maongezeo yanafanana?
Ndio huyo mjumbe.
Ni shida.
Ndio huyo anakunya juu, hafanyi usafi. Akianza kuna nini basi ameondoka. Sisi ndio wake zake. Kukutana na simba kwa kutana na mtu.
Ni shida. Hey.
Anatisha.
Naishi naye vipi sasa?
Kama tulivyokuambia sasa sisi wake zake. Wake zake sisi. Fanye.
Anatua. Nyama za mbavu zimeisha.
Mimi jana nimeongea na simu jana. Kanigongea na mlango nasikia kila. Jagunya.
Jirani, kwema. Mjumbe. Sasa mbona mjumbe
Yaani mnakuja kunishtaki mimi?
Hamna.
Mnakuja kufanyaje?
Mama mwenye nyumba.
Yaani unanishtaki naenda nilikuwa nawafuatilia.
Mama mwenye nyumba yule.
Mama mwenye nyumba. Tena wewe, sitaki nije kuwasikia. Na ile nyumba muondoke. Japo na mimi ni mpangaji. Tena na wewe shangingi humu ndani. Sitaki nije nikusikie. Sawa wewe? Makesikesi yako pelekeni huko na nikija kukusikia nitakuja nitoe hicho kitambi na mindevu yako hiyo. Kuda da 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 dake.
Shenzi kabisa. Magombano kila siku